Yeah.
Uko freshi?
Niko poa man.
Mazee nashukuru sana kukutana na wewe siku ya leo.
Yeah.
Si unajua tulikutana wakati ule kule. Alafu tunakutana masehemu nini nini na hivi.
Tumekutana kila mahali, masehemu masehemu.
So mpenzi msikilizaji, kama wiki iliyopita ulitazama kipindi cha Top Mashariki kupitia KBC Channel 1, nilikuwa na mtu mzima na mzee mzima mwenyewe Gabu ambaye sasa hivi tuko naye ndani ya mjengo. Tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na Kenyan industry.
Yes.
Yeah, hata tusizungumze mambo ya muziki, Kenyan industry kufikia sasa hivi.
Kabisa. Yeah.
So mazee, karibu sana, feel at home, relax mazee, feel poa, au sio?
Niko sawa, niko sawa.
Asante, asante. Msanii Gabu ametamba na vibao vingi tu. Napenda sana Wabe. Napenda sana Wabe.
Unapenda sana?
Napenda sana Wabe.
Yes.
Sijui kama unajisikia hapo ama inakuwaje? Uko sawa?
Ah, niko sijisikia hapa lakini niko sawa mimi.
Gabu, sijakusikia ukiwa na skendo.
Mimi ni mtu wa chini ya maji yani. Si skendo ndo zifanye mimi ati unajua kuna watu wengi sana wanafanya skendo ndo waweze kujulikana ama waweze kuwa, as in wako relevant na nini.
Okay,
Ah, mi si wa hizo bana. Mi nafanya kazi yangu taratibu.
Oh, wewe kujiamini au sio?
Kama K, kama K.
Lakini nashangaa, unaona hata ukiangalia hapo kwenye TV kuna maskendo zinatendeka wanangu. Kuna maskendo zinatendeka. So Gabu, umekuwa kama umesema kwamba umekuwa chini ya maji hivyo, hujapatikana na vitu vyovyote vile. So hii imekuwa ndio mbinu yako ya katika game ama mapaparazi wao huwapatii muda?
I think mimi ni kazi tu, mimi nafanya kazi yangu kwa utaratibu yani mi sina mambo na mascandals na nini. I'm a businessman, I'm a family man.
All right. All right.
So, mambo ya scandal itaanza, unajua watu wanafanya hivyo ndo waweze kuwa relevant kwa industry, but forgetting that family yao inakuwa affected.
All right. Sure, sure.
So I put my family very, I love my family and I put my family business very private.
Private. Yeah.
So scandal tunaangalia kwa series.
That's it.
Yes.
Unaangalia kwa series?
Scandal ni ya series. Tunaangalia kwa TV.
Na mambo mengine pia unawachia Watanzania. Lawize hapa anatuambia kuhusiana masuala ya kutafuta kiki. Wenyewe wanasema kiki.
Kiki.
Wanapenda sana wanatafuta kiki.
Nafikiria basi ndege Lawize atani introduce basi Tanzania nipige kiki huko mikiki mikiki huko wapi?
Si ndio? Lawize, inakuwaje bro?
Yes. Mimi nashukuru Mungu niko poa kabisa kabisa.
Uko poa? Na hili swala la kutafuta kiki, la kutafuta maskendo, vitu kama hivyo, Watanzania wanapenda sana. Na wewe unasukuma hawa wasanii ambao wanajipata katika kiki.
Ndio.
Kwa nini ndugu yangu?
Unajua kwa Tanzania kama kiki hizi stunt tunaziita zinasaidia kupush mziki wetu, kwa sababu end of the day kwamba mtu anakusikiza sana kwa nyimbo, anataka pia asikize pia maisha yako binafsi, kuna vitu gani unavyovifanya.
All right.
Kwa hiyo inasaidia sana kuweza kupush mziki kwa Tanzania. Sijajua kwa Kenya, lakini sisi Bongo sana kiki inatusaidia sana kupush mziki.
Yeah, juzi nilikuwa na jamaa anajulikana kama PSK kutoka Bongo bado, na alisema kwamba swala la kutafuta kiki nchini Tanzania limekithiri sana, na ukiangalia kwamba hii kiki ama hizi kiki sana sana huwa zinaharibu, huwa hazijengi, huwa zinaharibu.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya wasanii nchini Tanzania sasa hivi ambao kwa kweli wao wanaishi na kiki, wao wanafanya vizuri na kiki. Ukiangalia kwamba utasikia kwamba Diamond kafanya hivi na Alikiba, Alikiba kafanya hivi na kafanya hivi, kaja Kenya kafanya hivi. So inakuwa story kubwa tu. Lawize katoka Tanzania kaja Kenya kutambulisha muziki yake. I'm very sure sasa hivi nikiangalia Bongo 5 hapa nitapata habari yako ama nitapata story yako.
Sema kwa mimi huwa najiepusha sana na kiki, nategemea sometime na vitu kama hivyo. Yaani kama labda ni hizi stunt zinakuja kwa faida ndo unaweza ukazifanya, lakini kama unahisi zinaweza kuwa ni tofauti zisilete faida inakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Yeah. Alright. Tutakuwa tunazungumza na wewe kwamba umekuja pia na genge lako pale, tutakuwa tunazungumza na wewe. Kwa hivyo karibu sana Kenya, Lawize.
Da, mimi nashukuru nimekuja Kenya.
Yeah.
Kenya ni nyumbani, ni second home. Kwa hiyo kikubwa nimekuja pia kuna watu nimewaleta wasanii ambao tunakuja kwa ajili ya media tour, radio station tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeona tuanzie kabisa hapa kwa Mablaza Mwinyi Kazungu kwenye kipindi cha Top Mashariki ambapo ndo muziki wa Bongo Flava Unapozaliwa pia.
Unapozaliwa pia. Na naona kwamba unajuana na Gabu. Hey, wewe kweli wewe ni mtu wa East Africa. Gabu, unajua huyu jamaa kumbe?
Kila siku ya wiki ni mikiki mikiki. Tunapiga mikiki sana na yeye huko Tanzania. Lawize ananijua yani. Ananijua best yangu sana.
Yaani kila siku ya wiki ni miki.
Ni mikiki mikiki tunapiga sana. Amenifundisha hii mambo Tanzania.
Ngoja nikwambie, si mikiki, misele.
Misele.
Napiga misele.
Amenikulisha bata huyu huko mpaka na mtoto wa bata. Nimekula wote, bata na mtoto wake. Amenionyesha mambo sana Tanzania huyu kijana. Ukimwona hapa mpole, sauti hapo nyororo kwa radio. Mambo yake ya nyuma ya TV. Balaa.
Yaani nyuma pazia. Nyuma. Wewe Lawize,
Jana huyu.
Yes.
anapozungumza ni ukweli.
Gabu tunajuana pia kikazi, ni mshikaji wangu sana na tumefanya vitu vingi sana akija Tanzania na anajua vile kwa interviews za radio, connection zote, tunafanya naye kazi pia.
Naam. Ndio, TV nini au sio? Alright. Naona kwamba kuna binti pale ambaye ametoka Cloud, ni Clouds FM ama Clouds TV?
PUNIT iko. Hata tumetoa ngoma mpya last week inaitwa Chocha. Inafanya vizuri, ukitaka kuona ingia kwa YouTube.
Alright.
Yeah, tulikuwa tumependa tu muda wa kama mwaka moja hivi mbili, kwa sababu Frasha alikuwa anataka awe anataka alikuwa anafanya campaign akwe mbunge huko Machakos.
Aha.
Hakufaulu, lakini aliweza kupata kazi huko.
Hamkumpatia support.
Tulimpatia support, lakini inaonekana wamama wanapenda mwingine huko.
Ehe.
Waliona huyu kijana mdogo atakuja kuwapeleka mbio.
Kina mama.
But ni vizuri sana kwa sababu ni unajua ni step ameanza.
Yes.
So ni step ameanza na alikuwa na idea zake za kusaidia ma youth.
Alright.
So yeye ndo director wa youth huko Machakos.
Alright.
At least he's doing something.
Okay.
Bona pia alikuwa anafanya ma family business. Na kama unajua pia mimi ya kufungua Kompakt Record na my partner Steven.
Yeah.
So as in sasa tushafanya, kila mtu ameshafanya kitu alikuwa anataka kufanya. Sasa tumerudi kulima ile shamba yetu.
Kila mtu kuachieve, au sio? Okay, safi. Sasa vile mmerudi, lakini bado kila mtu amekuwa amefanya kazi yake ama solo project, na kila mtu amekuwa na shughuli zake za hapa na pale. Kama Gabu, unafikiria sasa hivi umeachieve kile ambacho ulikuwa unatarajia kufanya?
Yeah. Most definitely nimeachieve because unajua nimeweza kutengeneza sound yangu inajulikana vizuri.
Aha.
Niko na most of the songs ziko nje, niko na ngoma kama sita saba ziko nje na zinafanya vizuri.
Nice. Nice.
Tuko na studio inaitwa Kompakt Record ambayo tumeweza kujua kuleta new artist, kurudisha the also wale walikuwa artist wa kitambo, lakini tumewarudisha pia. So I feel like it's nimeachieve something, but you know, sky is the limit.
Yeah. All right.
Yeah.
Yeah. Unasema kwamba yiki yiki yapi yapo? Eh?
Yiki yiki yaki yaki, yani una yap yap sana, unaongea sana, sikuelewi.
Oh, yaki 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 yapi yapo. Eh, noma.
You're talking too much. Chit chat.
Okay.
Yeah.
Ndio maneno haya. Okay. Niko na issue. Niko na issue moja hapa.
Yeah, twende tu.
Na wimbo wenyewe, wimbo ambao sasa hivi uko na wiki 2 umetoka. Wimbo pia, wimbo wenu ambao mmeshiriki, ambao mmerudi tena watu wa PUNIT ambao inajulikana kama Chocha, pia vile vile uko na wiki 2 kutoka. Alright. Swali langu ni hili Gabu.
Yeah.
Kati ya management ya Kompakt na kundi lenu la PUNIT, kulikuwa kuna makubaliano jinsi ya kutoa huu wimbo, miziki miwili, kwa sababu naona kwamba sasa hivi inagongana. Inagongana sana. Inakuwaje? Kwa sababu kwa nini miziki miwili mlitoa kwa pamoja? Na mziki PUNIT ni kundi ambalo lina wasanii wakubwa. Ukiangalia wimbo Pepea umeshirikisha pia wasanii wakubwa sana nchini Kenya.
I think ya kwanza Kompakt Record is a recording studio, you know? So na kama kuna mahits zimetoka hapo, ni kazi yetu ni kutoa muziki huko nje, mafans wasikize. Okay? The other thing, PUNIT is a company on its own. Na wako na mpangilio yao na dates zao za kurelease muziki yao. So hakuna vile tungeweza kuambia PUNIT wasitoe ama tuambie Kompakt Record tusitoe, kwa sababu kila mtu alikuwa na mpangilio yake.
Let the songs be there out there and compete against each other. That is our job.
Alright. Sasa ni sawa. Okay, swali langu ni lingine ni kwamba je, kulikuwa na agreement yote? Kwa sababu ukiangalia kwamba ndio kila kundi lenu lilikuwa na mpangilio, ukizingatia pia vile vile Kompakt Records as a recording label ilikuwa na mpangilio. Kwa nini sasa hivi katika mitandao ya kijamii kumekuwa na gumzo kusema kwamba Gabu hakuweza kuambia wale wengine kwamba huu wimbo sasa hivi tusiutoe sasa hivi kwa sababu sisi tuna project ambayo tunatoa? Unaona kwamba kuna baadhi ya mashabiki, baadhi ya wadau katika sekta ya mziki nchini Kenya wanasema kwamba kulikuwa na nini, kulikuwa zile kwankwas, unaelewa kwankwas, quotes.
Quotes, yeah.
Kwa nini Gabu hakushauri wenzake kwamba wimbo wetu pia sisi unakuja, Pepe imetoka, Chocha nayo imetoka?
I think it's not a big deal. Kama kuna mistake ilifanyika, ilifanyika. Maybe hatukuweza kuelewana vizuri ama everyone was excited, PUNIT walikuwa excited because it's a comeback song.
Aha.
The other project, tukikuwa pia big artist, everyone was excited, yani tunatoa this big collab.
Okay.
So for me it could be ni mistake ilitokea tu, maybe hatukushauriana vizuri.
All right, okay. Ndio.
But see, I mean, see, big deal. I mean, it has happened already. So for us, we tunaangalia future. So how do we do best in the next tracks?
All right.
How do we plan ourselves best?
Okay.
You know, yeah. See, I mean, kama imetendeka, imetendeka. It's for us now to push the songs na tuweze kumanage vizuri mambo zingine za future.
All right. Okay, nimependa. All right. So swala lingine ni kuhusiana na wewe na Steve
Yes.
kuhusiana na Kompakt Records.
Yes.
Kwa sababu juzi nilizungumza na Steve na akasema kwamba Kompakt Records it's a joint thing ambayo kila mtu anafahamu hilo, lakini inakuwaje sasa hivi mpaka leo hii hakujafahamika who is the CEO, who is the director of the studio ama of the brand? Yeah.
Swali yangu ni kwako. Hiyo ni who needs to know?
Msikilizaji na pia vile vile wale ambao wanawafuatilia na yule ambaye labda anataka kujua Kompakt Records, who owns it.
I mean, what is the purpose for that? Nitakujibu hiyo swali yako, but I don't see need yake.
All right. Okay.
The recording station studio is there for people to come and record.
Sure.
These other things, I think for me, it's our business.
Okay.
But anyway, Kompakt Record is owned by two people, which is Gabriel and Steven.
All right. Okay.
Okay? And to be honest, I don't know titles. For me, titles doesn't matter for me.
Uh-huh.
I can be the CEO, Steve can be the CEO. We can both be because we own it, the two of us. So I think our agenda is to push our company to help people, to bring more music, to the mziki poa, good quality of music.
Sure.
These other things, I mean, it's not big deal. It's not a big deal for me.
All right. Okay.
Yeah.
Tuachie hapo.
Kabisa.
Tuachie hapo. Asante sana Gabu kwa kufika ndani ya Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mwanangu. Asante, shukran, shukran. Unajua wakati mwingine sasa especially sisi, hata sio nyinyi ama msikilizaji, unajua sisi tunafuatilia vitu sana na lazima tujue, na cha msingi ni wewe umekuja hapa umezungumza, pia Steve alikuwa hapa akaongea vitu kama hivyo, so nimeridhika, nimeridhika.
Yeah, man. Yeah. Kabisa. Yeah. Tuko sawa, ma. I think, let me tell you something.
Nimeridhika.
Unajua saa zingine pia social media inaweza fanya ugomvi utokee pale hakukuwa na ugomvi.
Yeah. Ama ni kiki.
Ama ni kiki, inaweza kuwa pia ni kiki. So, but for me, I mean, me and Steven, we have the same agenda of pushing new stuff, bringing new artists, working with international artists.
All right. Yeah.
Like we are working with people from Dar es Salaam and all that.
All right.
Kuna ngoma mpya nimeshafanya, nataka kwenda Tanzania kufanya video na Mbosso. Kuna Simple Lover tumefanyia huko, nimerelease, nimefanya video Tanzania, imetoka Kompakt Record.
Yeah, sure.
There's so many things coming from Kompakt Record. So I think it is important for people to think of the content we're giving rather than starting to start some rumors that doesn't make sense for me.
Nimeshukuru aise. Okay, nimeshukuru. Meena Ali.
Yes.
Alright. Mambo vipi?
Poa.
Habari ya Bongo?
Salama.
Mnakuita Bongo ama TZ?
Tanzania, Bongo, TZ.
Tanzania, kuna tofauti ya Bongo na Tanzania ama Bongo
Bongo ni slang.
Oh, ni slang.
Ni neno tu tumetengeneza, Bongo, Bongo Dar es Salaam, Bongo, but the name ni Tanzania.
The name is Tanzania.
Yeah.
Oh, all right. Naona kwamba Gabu
Unaona? Hivyo ndo amekuwa amenipeleka peleka hivi. Ni kama Nairobi na Nai.
By the way, Nairobi na Nai.
Yeah, lakini let me tell you something about these two beautiful girls.
Yeah, sure.
Kwanza Frida hapa is one of the best MCs.
Yeah.
Yo, yo.
Namshukuru sana kwa female, hapa akikuja hapa kufanya mambo za hip hop atapatia competition sana our ladies.
No.
So be aware. Alafu pia ni anafanya kwa what do you call journalist, ni journalist huko Tanzania.
Wewe ni habari mwanahabari mwenza, eh?
Yes.
Wacha ashikilie hapa basi.
Au sio? Okay.
Karibia, karibia.
Ni mtangazaji pia wa East Africa Radio.
Wa East Africa Radio.
Yes.
Wow.
Yeah.
Ah, unafanya kipindi gani?
Planet Bongo.
Kwani Salama kaenda wapi?
Oh, Salama ameondoka muda mrefu sana.
Mara yako ya mwisho kujua habari za East Africa lini?
Salama, Kitambo yenyewe. Unajua siku hizi East Africa ni ngumu kuwapata kwenye kingamuzi, kwa hivyo inakuwaga noma sana.
Ah,
Yeah, Planet Bongo. Kwa hivyo unafanya kipindi kama cha kwangu hiki.
Exactly.
Unafanya kazi nzuri.
Asante.
Unafanya kazi nzuri aisee, kwa sababu Planet Bongo ni kipindi ambacho tumekuwa tukifuatilia tuko shule.
Nice.
Unaona?
Nice.
Lakini sasa hivi kama umeachiwa wewe unakifanya kulingana na vile kilivyokuwa. Hongera.
Noma.
Hongera sana dadangu.
Asante sana.
Kwa hivyo wewe si msanii ama nini na nini, wewe ni mtangazaji kama mimi.
No, mimi ni rapper.
Wewe ni rapper.
100%.
Nipe mistari, nipe mistari. Nipe mistari.
Mpe vitu. Mpe vitu, mpe vitu.
Nipe vitu.
Where's the beat?
Twende kazi.
Bonge la beat.
Ah, twende, twende, twende. Kwanza hii ni kali sana.
Woza.
Yeah.
Grr. Huh. Girl, listen, skia. Yo, angusha bomb kama rockin', mada kila second, killer, everybody know me ni bad girl, kila sijashika nkishika mic ikiwaka mina kimbeza mitaa ikikaa sawa tunamulika ni taa power. Everywhere we go niggas tryna be ass, niko level so high and I don't kiss no, so hii ni taa. Rifa make money, make a living anymore. Rifa nyonga nyonga kana sokota mawida mtani. Told the niggas fuck rapper na wafiche kopani. I leveled up everywhere we go it's high so afro.
Ai, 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 ai.
Wezi kushindana nigga back up.
Frida, ni kitu gani ambacho huwa kinaangaliwa ukizingatia kwamba hizi show huwa zinakuja katika mikoa, pengine unachukuliwa kama wewe MC, ni kwa sababu wewe ni rapper ama ni nini hasa?
Yes. Exactly, kwa sababu wewe ni rapper na una uwezo wa kufanya mziki mzuri. Because at the end of the day it's all about the good music. Mtu anaweza kufanya, kama una uwezo wa kufanya mziki mzuri sana ukawafikia watu wengi, promotion yako iko on point, unajua kufanya kazi yako, umeshajitengeneza kama msanii mkubwa, lazima akutake wewe, kwa sababu at the end of the day ni watu ili wafurahi, wawe na vibe, wa enjoy, ndio maana hizi tour zinafanyika.
Au sio?
Yes.
Okay, nataka kusikia tena verse moja, upige verse moja pamoja na M Rapper pia apige verse moja, alafu nizungumze na Meena hapa ambaye pia naye ametoka kituo kimoja kule nchini Tanzania, ni Clouds, eh?
Kikubwa.
Kikubwa.
Clouds. Yes.
By the way, nilikuwa Dar es Salaam kinapiga kile kile kile, wacha tuzungumze. Nataka tupige verse moja, alafu pia vile vile M Rapper na aingilie hapo, alafu nizungumze naye kidogo, au sio?
All right.
Au sio? Haya, twende kazi. Frida, twende kazi.
Tunazisaka tukipata with them animal and Zanzibar. I see the da, so we be partying from clubs to bar, and they know what's trust we done being so anonymous. Case closed. Niko na mwana na zimimi na mimi na vibe like upadi sema woza.
Yeah. Woza.
Rosa.
Twende.
Yeah.
Kama nikikosa sijafanya mavontoa bad to the good mood, tupia unavyoweza, uaumize makusudi, ukilia
Grr,
Oyo, oyo.
ntabembeleza, sitochoka minahidi, hajui niliwekeza toka long, nipo mad rough, nisha play haukunipa red card.
grr, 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 grr.
We samaki, mimi ni maji, we ni kesi na mimi ni jaji. Lady Pendi Pochi, Lady Pendi Pochi na Lady Pendi Pochi na Frida, twende one time, twende one time.
Oh, yo, listen, I hit a man 698 figure.
Yeah, back to back.
Niko love so deep they got a figure. Mande dumande nimekutuliza, like the way you go down kipuliza.
Hey,
So them jealous now, so we be banging and banging, they wanna be yes now. Na vitu vya chumbani changanya na makachumbari no dari.
Ba, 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 ba.
I cannot stop looking at your six pack kidari. So tiny, love so heaven. Tokota kirahisi unanipika oven.
Ah.
And I'm his friend, you're my fan, so
hey,
Hey, hey.
receive and I just give a love is in the air.
hey,
So pata pata and just come mapenzi waka run like pill, umenituliza like yeah.
Twende.
Oh.
Yeah, twende, twende.
Grr.
One time, hapo.
Over.
Yeah, kisigino baki chini, wezi nifikia mimi ni kichwa maisha yangu good film, njoo yapige picha popote utaponona usiogope na kujificha, usiponisikia utanaona vitone utaziona picha, usiwe
Yeah. Boom.
Oyo, oyo.
na roho ya chatu utakufa mota magamba, nimetokea Kigogo mpaka hilo mimi natamba, miso brother meni kwa jinsi naweza weka kamba, hawajui mchezo wangu okay, ni samba brother meni, kwa makini demu wako kankonyeza, hey, pale pembeni nitamsogeza, hey.
hey.
Hey, you already know one time M Rap Lion.
M-Rapper. Eh, inakuwaje bro? Uko fresh?
Eh bana, niko poa, niko poa sana. M Rap Lion hapa wananiita Young King tukiwa kule Dar es Salaam.
Karibu. Au sio?
Yeah, man.
Gabu, fanya kolabo na hawa watu bwana.
Yeah, man.
Hawa wanahitaji kolabo.
He's our brother,
Tayari kuna moja ipo
Oh,
he's our brother.
jikoni.
ipo jikoni.
Yes.
Yeah.
So mbona unapenda hip hop? Kwa nini unapenda hip hop, M-Rapper?
Napenda hip hop kwa sababu naweza nikasema hip hop imeweza kunisaidia mimi kutoka katika sehemu ambayo mimi nimetokea kule mtaani.
Naam.
Watu wengi sana wana ndoto lakini they don't make it. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta wanakosa support, na sasa kama mtu kama mimi niliweza kupata nafasi ingawa nilihangaika, kwa hiyo lazima niendelee kuinspire kwa sababu sitaki vipaji vipotee na nataka niwe pale kama mfano. That's why M-Rap nimefanya mziki bongo, nimefanya tracks nyingi sana, lakini nikasema this time around ngoja nifike Kenya, nifike Nairobi, nione inakuwaje, kwa sababu najua pia kuna demand ya mziki mzuri.
Au sio?
Yeah.
Kwanza samahani na kuita M-Rapper. Pole, ni M-Rap, au sio?
M-Rap, M-Rap, yeah.
Msikilizaji pale nje ni M-Rap, au sio?
Afu unajua nini?
Eh.
Usije ukafikiria kwamba nimejiita M-Rap kwa sababu na rap, no. Ila nimechukua majina yangu, nimechukua herufi ya kwanza katika kila jina.
Oh.
M stands for Mwijage, afu R Richard, A Alibalio, P Prudence, M Rap.
M-Rap.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ai, unajua kuna sifa ambazo huwa zinatufikia sisi watangazaji kutoka nchini Kenya kwamba labda kuna wasanii ambao wana rap zaidi nchini Tanzania, lakini kuna ambao ni zaidi ya sana kama M-Rap pamoja na dadangu hapa Frida.
Yeah. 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 Frida.
Big up sana, big up sana, big up, big up, big up, big up, big up.
We in the building, baby.
Au sio?
Yeah.
Yeah, wacha nizungumze na Meena. Meena, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mambo fresh yani mnajihisi vipi kwa Kenya, kwa KBC, kwa kwenye kipindi kikubwa hiki Top Mashariki?
Tunajisikia vizuri. First of all, kama mimi ni mwandishi wa habari, si rahisi na mimi kufanyiwa mahojiano. Kawaida ni mimi ndo nakuwa hapo.
Kweli. Kweli.
So first of all, that itself is great. Lakini pia tokea tumekuja Kenya, I've been telling Gabu, tunaongea na Gabu namwambia ngoma za bongo zinapigwa sana. So we'll go to club and be like, "Yeah, we're home. Nyumbani, nyumbani sasa."
Yeah, sure.
So tunajisikia vizuri, tunajisikia tupo kwenye nyumba yetu ya pili, kwa sababu at least hata mfano tukikutana nje huko nchi za nje na Wakenya, ndo tunaona ni ndugu zetu, kwa sababu tunaweza kuongea Kiswahili pamoja na nini.
Au sio?
Unajua, so tunajisikia vizuri na kuwa kwenye hii media kwetu ni platform kubwa sana.
Yeah.
We're very grateful.
Sure.
Yeah.
Yeah.
Wakenya kupata nafasi ya kusikia sauti za Tanzania. Tunajua kuna demand ya mziki wa Tanzania huku
Sure.
Yeah.
na sisi tunauleta kwao, tunaomba support yao pia.
Okay. Sasa vile umeandamana, wewe ni mwanahabari, wewe ni mwandishi, umeandamana na wasanii. So sana kikubwa kilichokuleta Kenya ni nini?
Kikubwa si peke yangu, kwa sisi wote.
Ndio.
Kikubwa kilichotuleta ni networking, kwa
Yeah.
Alright.
sababu hata sasa hivi kuna East Africa Community ipo na sisi kule sasa hivi Tanzania tuna pasipoti mpya zimeingia za Kiafrika Mashariki, na mtu yoyote ambaye anaiangalia career yake kwa ukubwa ni lazima aone umuhimu
Yeah, kweli, kweli. Yeah.
Yeah.
wa kutengeneza network Afrika
Yeah.
Yeah, kweli kweli.
Mashariki. And that's why Gabu alikuja Tanzania, alikuja Bongo, tulikuwa pamoja, amepata collabos kule, amefanya video Kule.
Yeah.
So basically sisi kilichotuleta Kenya wote watatu ni kunetwork. Kama mimi ni kufahamiana na media, kujua nini tunaweza fanya pamoja. Lakini kina Frida pia nyimbo zao zinasikika sana Bongo. Sasa tukaona okay, what about tuzilete huku tuone Wakenya watarespond vipi.
Oh, all right. Unajua kama nilivyosema hapo awali kwamba Wakenya sana sana wanasikia tu wasanii wachache ambao wanavuma, ambao wanafanya vizuri. Lakini sasa hivi cha msingi pale nje, msikilizaji, unafaa kufahamu kwamba Tanzania ina wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na wasanii na Tanzania pia vile vile ina waandishi wa habari ambao kwa kweli wanaweza wakaandamana na wasanii mpaka eneo fulani ili kufanya nini? Ili kujitambulisha. Ni kitu ambacho kwa kweli Wakenya, hii ni changamoto kwetu. Hii ni changamoto kwetu. Na nakumbuka kwamba nilikuja, kuna kipindi nilikuja Tanzania kuja kufanya vipindi vile vya runinga. Unajua mimi pia niko katika runinga na hapa. Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa sana, sikuwa nafahamu watu wengi. Hii network ambayo tunatengeneza East Africa kwa sababu kwa sasa hivi ni uhusiano mzuri. Kwa sababu hata mimi sasa hivi licha ya Gabu kuja Tanzania pale, mimi nikisema kwamba nakuja kufanya vipindi vya runinga, niko na nyinyi, au sio?
Ndio.
Nitakuja pale, nitasema kwamba niko na ndugu zangu pale. Kwa hivyo sasa hivi sitakuwa na wasiwasi wowote. Kwa hivyo naona kwamba ni network nzuri. Kwa hivyo Sisi ni wamoja.
Sisi ni wamoja. Kabisa.
Sisi ni wamoja. Kwa hivyo jamani, karibuni sana Kenya na hii network vile ilivyo sasa hivi iendelee tu hivyo hivyo, au sio?
Asante sana. Na tutaitumia na wewe ukifika Tanzania pia karibu kwenye media station zetu.
Naam, nashukuru.
Tutafanya mahojiano tujue Wakenya wanapenda nini, nini unaweza ukaongeza. So karibu sana na wewe pia. Na hata wasanii wa Kenya wajisikie huru vile vile, kwa sababu mimi nafanya Clouds FM na Clouds TV.
Asante. Oh, yeah.
Frida yuko East Africa, hizo ni biggest medias in Tanzania.
Yeah, kweli, kweli.
So wanakaribishwa time yoyote, wakija watu cheki tu, mimi naye mimi ni ndugu yako kutoka Kenya. Na ngoma yangu sister, naomba nisaidie tuipeleke hapo hewani tufanye interview fresh.
Haina noma.
Sisi wote ni wamoja.
Au sio? Karibu sana.
Asante.
So naona kwamba hapo umeweka kitu hapa cha wimbo wa Frida.
Ndio.
Frida Amani. Hebu achilia wimbo wenyewe.
Sawa.
Twende, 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 twende.
They go haters.
Yeah.
That's the reason why I make money sitting on the magazine. Let's go.
Hey.
Girl, listen. Boom, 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 boom.
Hawezi eka.
Yo, skia, so let me prove kwamba kushindana nanyi siwezi. And it's true when it comes to rap, hamniwezi.
Yeah.
So, congratulations to the people that let you guys in. Though we send mpaka leo ameshindwa kuplan in. It's funny, mpaka leo kuna watu wanauliza nani anaweza kushindana nami najiuliza kwa lipi, vipi, wapi, kipi. Midundo au mistari, cause ki rap, mina rap hadi kesho, alafu stoki jasho. Kisa mipasho, cause my flow yako heavy, sijibani tumbo heavy. I'm on point to the point, siji mix nigga.